Fundisha kitu cha tofauti sana ili hata wewe ukaweze kujua vile mambo huwa inatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia mwenzako muulize kama ako tayari.
Uko tayari?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Kutoka 28. Kitabu cha Kutoka 28. Kitabu cha Kutoka 28. Kitabu cha Kutoka 28. Nataka tusome ili hata wewe ujue kuna vitu vinaendelea na hiyo imani ipo na inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni wawe nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri, nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mavazi yatakayofanya ni haya: kifuniko cha kifuani na naivera na joho na kanzu na kazi ya urembo na kilemba na mshipi, nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa Mungu alipotaka kuchagua Haruni, kuna kitu aliweka ili mataifa wakifanya wajue ya kwamba huyu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua vile nimekuja nimevaa hivi, nimekuta kuna watu ndani ya roho zao wanajiuliza maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua umejiuliza maswali mengi, mbona mtumishi leo amevaa kanzu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hii ni vile, hii ni kanzu yangu ya kwanza ile nilivalishwa nikianza utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kile vile vitabu walisoma ni hiki kitabu walikisoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukiwa kule tulikuwa tunajua haya mavazi ni mavazi matakatifu. Na hata ukivaa unajihisi kwamba wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Simesikia Biblia imesema afanyiwe kanzu nini na nini na kilemba. Haya mavazi ni matakatifu ili atumiwe kwa kazi ya nini? Ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ishara ya kuonyesha ya kwamba kuanzia leo huyu amechaguliwa kuwa kuhani. Kuanzia leo huyu amechaguliwa kuwa mtumishi wa Mungu. Sasa akivaa hayo mavazi ndio anaenda kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bado kuna watu bado wako na hiyo imani. Na hiyo imani inaendelea kwa sababu hata ukienda matangani utakuta mtu amekuja matangani na nguo zake za kawaida, Ibada ikitaka kuanza, anaenda anavaa kanzu ndiye anarudi. Sasa anaamini vile amevaa kanzu amekuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu akija kama huna kanzu? Halo? Yesu akirudi saa ile huna kanzu, sababu saa hiyo wewe si mtakatifu, utafanyaje? Kanzu umeiacha nyumbani na Yesu amekuja town na ni siku ya mwisho, na hii inasemekana ni kama sekunde ya nyumbani tasauliko, utafungua ukurasa mwingine, kanzu umeiacha. Utakatifu utakuwa wapi? Hautakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa tunavalishwa kanzu ili tufanye kazi ya nani? Ya Mungu. Na siku hiyo nilikuwa nimeamini hii kanzu hata nipatane na nini, nilikuwa nimeamini hakitaniweza. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati Mungu alianza kunifundisha moja baada ya nyingine, ndio nikaelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nilikuwa nachukua hii kanzu kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama nimevaa niko radhi ya kufanya kitu chochote. Hata kama ni mchawi nakutana na yeye, siogopi sababu niko na kanzu. Lakini Biblia inasemaje kwa upande mwingine? Kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, hakai juu ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa mavazi ya watumishi yaliponya watu kwa sababu walikuwa wanavalishwa mavazi matakatifu. Sasa akitoa lile vazi akikutupia, unapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sababu amevalishwa vazi la vazi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ameamini hili ni vazi takatifu. Na ndio maana watu walikuwa wanashika. Na ndio maana yule mama alitoka nyumbani anakuja kushika vazi la Yesu, sababu aliamini lile vazi la Yesu ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wamekaa katika hali hiyo, wanajua ya kwamba nikiwa na kanzu mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi nilikuwa na imani hiyo, na ndio maana leo mmeshangaa, mbona leo mtumishi amevaa kanzu? Hii kanzu siwezi tupa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nilivalishwa na maagano ya uchungaji. Halo. Nilivalishwa kwamba mimi nifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Sasa nikitupa, na hii ni ishara inanikumbusha zile vitabu walisoma. Bwana Yesu asifiwe. Naweza sema sitaki hii nguo niitupe, kumbe yale maagano ninayatupa. Nitaanza kuona utumishi ikiwa ngumu sababu nimetupa nguo ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi chenye nazingatia, huyu mtu akinivalisha hii nguo amesoma wapi? Nafuata hapo nasoma. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba wewe kama wewe lazima uamini Mungu ukiwa vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukutane na mama mwingine hapa. Matendo ya Mitume. Tuko kwa vazi. Matendo ya Mitume 9. Ndio maana nataka ujue mavazi ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawafundisha wale ambao tuko na nyinyi hapa, ndio mtafanya ili kanisa liheshimiwe kwa upande wa mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ndio mtafanya ili kanisa liheshimiwe kwa upande wa nini? Wa mavazi. Kwa sababu sasa tuseme kwa mfano, sasa ile tutakuwa na crusade, kuna watu wa tabaka mbalimbali watakuja kwa crusade. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watavaa trouser za kuwabana watakuja kwa crusade. Kuna wale watavaa skati fupi watakuja kwa crusade. Kuna wale watavaa mkono mmoja, inaitwaje? Wamama wanavaa nguo kwa mkono mmoja Inaitwaje hiyo nguo? Mkono mmoja haina nguo. Inaitwaje? Nyinyi hamjaona hiyo nguo? Yaani hii nguo kwa mkono mmoja amevaa na huu mkono mwingine hajavaa. Sasa inapitia hapa, kifua yote wazi. Watakuja kwa crusade. Wengine watakuja kwa crusade na tumbo kati. Akiinua mikono hivi tumbo yote nje. Ukisema tuinue mikono tumbo yote nje. Na ndio maana nimeanza kwa mambo ya mavazi. Wale ambao watanyosha kanisa ni nyinyi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukishasimamishwa hapa usiambie sasa huyu ni mweka hazina, huyu ni karani, huyu ni mama kanisa. Ukiwa na mambo yote ukiongea na hawa itakuwa sawa. Wewe unafuata yule dada, unamfunga, unamwambia shika jifunge leso. Usimwambie wewe usikuje hapa na hii nguo, unaambia hapana, wewe hiyo nguo yako ni fupi sana, hebu funga hii leso. Hiyo siku atafunga leso. Nakwambia atarudi siku nyingine na hiyo nguo bila leso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu atakuwa ameona yeye kama amekuja na nguo fupi kanisani, ataangalia wale watu wanavaaje. Hata yeye atakuwa na aibu zake pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikuta sasa wewe ni mwenyeji na saa hiyo umevaa tumbo kati, huyu mwenye amekuja si atakuja uchi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunataka tupande kiroho na tupande tena kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe si msharati, lakini mavazi ambayo umeyavaa umefanana na msharati na hujui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unatembea ukisema nimeokoka, lakini ukiangaliwa mkiwa na ule msharati ambaye anajulikana na wewe, hata ule msharati amevaa vizuri kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anatafuta. Kwa hiyo lazima ukiwa mwokovu, lazima hata nje uonekane wewe ni mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaweza kuta umevaa nguo fupi ndio. Sasa unatembea hujui ni wavulana wangapi watakuangalia. Na ujue Yesu alisema ukishatazama tayari umeshafanya. Kwa hiyo utakuta mtu akikuona atakuona wewe ukiwa msharati na hujafanya usharati. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Mtu atakuona ukiwa msharati na hujafanya. Kwa sababu kulingana na vile umevaa, kuna watu wamekuangalia wakakushangaa. Na hata nyinyi ni wamama, najua kuna msichana atapita kama amevaa mpaka wewe ni mama, lakini na huyu amevaaje? Yaani mpaka akusumbua akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Yes.
Kwa hiyo mavazi inaweka mtu kujulikana kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme sasa hii nikitembea hivi, nitembee tu Eldoro nikiwa na hii, kuna mtu atanitukana hata kama ni kichaa. Sababu vazi linaonyesha ya kwamba huyu ni mtumishi, si ndivyo? Na yule amevaa vazi lingine linaonyesha huyu ni msharati. Halo? Yule mwingine amevaa vazi linaonyesha huyu ni polisi. Yule mwingine amevaa kanzu vazi inaonyesha huyu anaenda migombani kubeba ndizi, hata kama hajakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale, ukisimama pale, nikwambie niangalie wenye kubeba ndizi, hata utachukua raundi mbili siku ya Jumanne. Yaani ukisimama tu pale, mtu wa kwanza ndio huyo, ongea na huyo atakubebea ndizi. Kwa sababu gani? Lile vazi linakuonyesha kabisa huyu ni wa kubeba nini? Ndizi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika utumishi tena iko hivyo. Kuna vile utavaa katika ulimwengu wa kiroho, mapepo ikikuona inaona huyu ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo haiogopi nguo. Halo.
Mapepo haifanyi nini? Haiogopi nguo. Ingekuwa inaogopa nguo, watoto wa Skeva hawangeraruliwa mavazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Sababu walikuwa wanafanya huduma, wanaenda na kanzu, wanafanya huduma. Walipofika mahali mapepo saizi yao. Bwana Yesu asifiwe. Walifikia mapepo ambayo ni saizi yao, mapepo ikawauliza, Yesu tunamjua, Petro tunamjua, nyinyi ni kina nani? Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, nyinyi ni kina nani? Yaani katika ulimwengu wa kiroho hawakuwa na PO box, hawajulikani hii nini hii. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika kanisa kuna watu wanajiita wokovu, lakini katika wokovu hawajulikani, hawajajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wale mapepo waliuliza watoto wa Skeva, nyinyi ni kina nani? Sababu katika ulimwengu wa kiroho hawajajitambulisha, si wa shetani, si wa Mungu, wako wako tu, lakini wanafanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana mimi nakufundisha upande kiroho, mapepo hata ukikutana na saizi yako uwe na uwezo wa kuwakemea. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe, kuna askari hata kama ameshika bunduki hakuogopeshi, ama ni uongo? Kuna askari tu hata akishika, kuna kiwango utafika, hata askari akiwa na bunduki pale unaenda tu unabishana na yeye, hauna wasiwasi. Lakini yule mlevi ambaye amewahi kamatwa kamatwa na maaskari, akiona askari na bunduki pale watakutana, atatoroka, na hata askari hana habari naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nataka wewe upande kiroho, mahali utapita mapepo wengine watoroke, hata kama huna habari. Bwana Yesu asifiwe. Ama hutaki hivyo? Yaani wewe uko tu shughuli zako, hata huna habari, unanunua tu vitu zako pale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilienda kwingine, naenda kununua sukuma. Naambia mwanadada nikatakatie sukuma. Unajua aliniuliza swali kabla sijamshika, sijamjua anasema nini. Unajua nilikuwa karibu nikasirike. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeenda kununua sukuma nikatakatiwe. Naweza, kwani wewe ni nani? Nani amekuambia uje kwa kibanda yangu? Sasa unajua nikarudi nyuma kidogo. Unajua sasa unashangaa, mimi nimeenda kununua na huyu ananiuliza mimi ni nani? Kwa nini nimekuja kununua kwa kibanda yake? Hebu uliza hiyo swali uone utasemaje wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikajua hapana, si huyu mtu anaongea, kuna mtu anaongea. Nikasema sitaki mtu avunje tomato zake. Nikamwambia pole pole pole. Nikaenda kununua huko kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliona, nilijaribu niseme hili pepo nilitoe hapa ama vipi? Nikaangalia huko, nikaangalia huko, nikaona hapana. Huyu hizi tomato zake zote atavunjia chini. Bwana Yesu asifiwe. Hizi tomato angevunjia chini, sababu hizo tomato ndiye angepiga teke. Sababu mahali amekaa kusimama kula angesimama, sijui angesimama na staili gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ananiuliza, wewe nani amekuwa ni nani? Nani amekuambia uje ununue kwa kibanda yangu? Sitaki kukuona hapa. Huyo ni mwenye kibanda anaongea ama ni mtu mwingine anaongea? Huyu ni mtu mwingine anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua ya kwamba huyu ni mtu mwingine anaongea, sio huyu anaongea. Sasa nimemletea kitu kama nilikuwa nataka kununua pale vitu kama shilingi 100 na kitu. Unajua kibanda ya mboga mtu akikununulia shilingi 100 si uko mbele. Sasa nilikuwa nimetaka ninunue vitu za shilingi 100 na kitu pale. Ndiye ananiuliza mimi ni nani? Kwa nini nimekuja kununua kwa kibanda yake? Hataki kuniona hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utafikiriaje? Unajua ukiwa kimwili utaanza kumtusi, kwani wewe ndio unauza peke yako, kwenda huko, hii naenda kwa vibanda vingine. Sasa wewe umeshapoteza channel. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi nimewahi pitia, nikiona mtu ananitukana ovyo, najua huyu si yeye, kuna mtu ako hapa anafaa kutolewa na rungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Nataka na wewe upande kiroho, saa ile unatembea, yale mapepo ambayo hata wewe huna habari yakaweze kuondoka bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisimama mahali ukiongea, yale mapepo ambayo yangekuja kukuingia yakute moto uko ndani yasiweze kukuingia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lilo linaitwa vazi la wokovu ambalo ni Yesu alitoa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni Yesu alifanya nini? Hebu tusome Matendo ya Mitume 9 kuanzia 36. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida kulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, asikawie kuja kwao, asikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Petro akawatoa nje wote, Petro akawatoa wote nje. Ngoja kidogo. Taanza vizuri. Petro akawatoa wote nje, akapiga magoti, akamwomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu Dorcas, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa mshona makanzu. Na ujue kwa sababu inaonekana alikuwa akitoa sadaka, inaonekana mtu wa kanisani alikuwa akienda kushona kanzu, labda hana pesa, anamshonea na anampa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana saa ile alikufa walitafuta na wakawa wamebaki na ushahidi kwamba hizi kanzu ni Dorcas alisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyu mtu anashona mavazi matakatifu, Bwana Yesu asifiwe, huyu anashona mavazi matakatifu, na wakamwonyesha Petro, angalia hizi kanzu ndio huyu alitushonea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu yeye alikuwa mtu mwema na sadaka alizozitoa zilikuwa zinamfikia Mungu, ilisababisha afufuke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inaonekana Tukiwa duniani kuna vitu lazima tuvifuatilizie ili Mungu aweze kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sadaka zingine zinatetea. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nini? Ni kanzu. Biblia imesema nini? Kanzu. Kwa hiyo ile nguo umevaa inaweza ikakutangaza kuwa mtu mzuri au kuwa mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Mombasa ndio utashangaa. Kuna nguo ingine ilianza Miriam Makeba ndiye alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Miriam Makeba, mnajua Miriam Makeba?
Yes.
Eh?
Yes.
Hamjui?
Namjua mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilimwona kwa TV.
Nguo yake ilikuwa imeshonwa hivi vizuri na tumikono hivi, alafu ikifika hapa inaenda fulea hivi, lakini ni fupi inafika hapa. Watu wengi wameanza kushona hizo nguo. Bwana Yesu asifiwe. Na upepo ikija na kuacha uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta umevaa vazi ambalo linafanana na kazi ambayo si yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu vazi tu inaweza kukutangaza vibaya bila we kujua. We unaona hii ni nguo tu, hakuna shida. Lakini mwingine akaangalia anaona sasa huyu dada amevaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta mtu hakujui lakini anakuongelesha matope kwa sababu ya ile nguo umevaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwenye anakujua ni sawa, utajua anakujua. Lakini mtu hakujui lakini anakuongelesha vitu ambavyo havipo, jua kabisa kuna shida katika mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nyinyi ambao mtasimamisha wale ambao watakuja na mavazi ambayo hayamtukuzi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wale ambao watakuja kuokoka siku ya kurusedi, si wokovu si wa siku moja. Mtakala waokoke waje tuwafundishe chini na tuwaambie vile wataenenda. Kwa mtu anakuja kabla hajaokoka, kama ni usharati bado ako na mawazo ya usharati, kama ni wizi bado ako na mawazo ya wizi, halafu huyu bado ako na mawazo ya usharati, umemkujia na nguo fupi. Ataendelea tu kufikiria vile alifikiria akiwa huko. Kwa hiyo inatakikana akija kanisani aangalie vile watu wamevaa, ajue ako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiimba hapa na ainuliwe Yesu, ainuliwe Baba, anaangalia ni kweli Yesu anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua itafika wakati, unajua kuna watu wanataka watu wakiwa wengi ndio wacheze, si ndivyo? Sasa kwa vile watu watakuwa wengi, utacheza mpaka ujisahau ile nguo ulivaa. Bwana Yesu asifiwe. Ama hujaiona mmekaa na mrembo, nguo anavuta anavuta iwe ndevu, na hataenda kuongezea kiraka akitoka hapo tena, atavaa siku ile ingine tena aanze kuvuta. Hiyo kazi anajipatia. Mbona asivae tu dera lake vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haujaiona mtu amevuta nguo leo, atakuja kesho tena ataivuta, atakuja kesho kutwa tena ataivuta hivyo hivyo. Mbona asiongeze nini? Asiongeze kiraka hapo chini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujiweke kikao ambacho hata mtaifa akikuona anaona wewe uko na heshima katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tutasababisha hata mtu akija na longi hapa ataangalia hivi aseme hapa pale paendangi na longi. Yeye mwenyewe atajijazia kulingana na mazingira na kulingana vile wamama wamemfuata wakamueleza pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukiwa na maleso hapa, akija mwambie jifunge hii leso, atajua kwa nini umempa leso ajifunge.
Bwana Yesu asifiwe. Si atajua ni kwa sababu gani? Kesho atakuja na hiyo nguo tena.
No.
Atatafuta nguo ya kuja nao ama atakuja na leso yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujiweke katika kikao ya kwamba hata mataifa akikuangalia aone umeokoka. Na ndio maana sisi tukipewa ukuhani kwa mahali dhehebu nilikuwa, unavalishwa kanzu na unasomewa maandiko kwamba ujue hii kanzu ukivaa ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe nataka uwe mtakatifu kila siku, sababu hapa Eldoro uking'ara tu kidogo wachawi wanatetemeka.
What?
Uking'ara tu kidogo waganga wanatetemeka. Wakikuona unaenda mjini, wanaona unaenda kupiga shopping. Nasema leo amepata wapi pesa? Sababu hawalali na wewe unataka kulala. Bwana Yesu asifiwe. Hawalali na wewe unataka, utatoboa hii Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima niwafundishe, na chenye ninawafundisha mkifanyie hesabu. Na mkishakifanyia hesabu, Mungu atawaongoza huko mbele vile mtamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukae mkao ambao mataifa akiingia hapa, akiona naona hapa ni kama kuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anakuja tu hapa, anakuja tu kuangalia dada fulani anashiriki pale, ndugu fulani anashiriki pale, dada fulani anashiriki pale. Uliona yule dada alikuwa amevaaje? Yule alikuwa anarukaruka pale, alikuwa amevaaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo unakuta huyu mtu mawazo imemuingia. Na usivae nguo ya kupatia mtu mwingine mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wenye watakuja hapa wengi watakuwa hawajaokoka, wengine watakuwa hawajaoa, wengine watakuwa hawajaolewa.
Amen.
Sasa ukimruhusu kutembea bila alivyo, atakuja na longi hapa mpaka ushangae ni kama anataka kuangusha.
Mwagia maji naosha ndege.
Bwana Yesu asifiwe. Ile nguo atavaa utaangalia hivi, hata huwezi mwambia njoo usalimie. Unamwangalia tu unasema huyu hakuna, alikaa huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sio mnaona nguo hizo zikitembea? Kuna mtu hata huwezi mpa mic aje asimame hapa, kulingana tu na vile amevaa. Labda ni mzuri ndio, hata kile tumemfikiria afanye, lakini mavazi imemwambia anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna utukufu wa nini? Wa mavazi. Tumeelewana? Kuna utukufu wa mavazi. Ndio maana nimewaambia vile ni leo nimevaa hivi, kuna mahali nikikanyaga kuna vitu vitafanyika. Na saa ile nimevaa za shambani, kuna vitu vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna utukufu wa mavazi. Kwa hiyo ni wewe uangalie katika utukufu wako, mavazi inayokufaa ni yapi? Hayo yanakufaa. Shona, ukishona nguo shona, hata wakwambie uko na design moja, kana design moja. Yule mtu anakwambia wewe uko na design moja, mbona mapua yake ni design moja? Halo?
Amen.
Mbona asibadilisha kichwa kiwe design nyingine? Macho badala ya mdomo, mdomo iwe jicho kubwa na macho awe na mdomo miwili. Yaani kichwa chake kiwe design nyingine tofauti.
Inaangalia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kitu inatakikana ni wewe ujitafutie design yako, hiyo design yako ikae design ya heshima kwako, na watu wakuzoee na hiyo design. Lakini uwe unajua ni nini unatafuta katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mnasikia kuna watumishi wameanzisha madhehebu, ukitaka kuenda pale lazima ushone kanzu ndio uingie. Sasa ukiingia unakuta kila mtu ako na kanzu, unakuwa wewe peke yako ndio uko na madoadoa hapa. Unasikia mchungaji anasema Wenye madoadoa, kuna fundi hapa anashona ongea na yeye, unaweza lipa polepole. Ama mjaisikia
Tushawahi.
kwamba hapa kuna fundi anashona kanzu hapa, wale ambao wako na madoadoa hapo wamuone huyu fundi awashone, unaweza mlipa polepole. Sababu anahakikisha kila mtu akiingia kwa hilo kanisa lazima awe na kanzu, sababu hawataki, sababu mtaenda na mini skirt. Bwana Yesu asifiwe. Si ati kitu kingine, mtaenda na mini skirt. Sasa kwa ukishaenda na mini skirt, wale washarati ambao wanatangaziwa waache usharati, wewe utakuwa unawapromote kuwa washarati zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo tunafaa kuomba sana, na mahali huko Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Muda si, yani ule muda umebaki ni mdogo sana. Muda ambao umebaki katika maisha yetu ni mdogo sana. Ukiangalia miaka yenye umebakisha, hebu jiongezee, ukienda sana jiongezee miaka 45. Alafu useme utakuwa na miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyu na anaweza kosa kujua miaka yake, lakini wewe unajua hapa nimebakisha. Kama ni miaka mingi kabisa, ni miaka kadhaa. Sasa hii miaka wacha nimtumikie Mungu, nirekebishe yale makosa nilikosa kabla sijajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ama utaki kumtumikia Mungu?
Nataka. Nini?
Ile miaka umebakisha, ujue sasa hii miaka nimebakisha, wacha nitengeneze na Mungu. Tusiwe kama yule tajiri anasema, jamani, mwambie Lazaro achovye kidole kwa maji aje aburudishe ulimi, ninaungua. Anasema hapana, wewe ulikula vitu za kwako kule. Sasa fanya hivi, naomba unipe ruhusa nirudi nyumbani, nimebakisha ndugu zangu watano. Naambia sikiza, ukishakufa umeshakufa, hakuna kurudi. Sasa kama mimi siwezi rudi, hebu nakuomba mtume Lazaro nyumbani kwetu, kuna ndugu zangu watano, jamani, ninakuomba. Anasema hapana, kuna amiri huko anatangaza Injili, asiposikia atakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile yule tajiri alijitetea, sababu hakujua yule yule Lazaro kuna siku atamuomba kitu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Hakujua yule yule Lazaro ambaye ako hapo mlangoni kuna siku atamuomba kitu. Hakujua. Na wale ambao wanakutesa hawajui kuna siku watakuomba kitu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Wamekudharau vya kutosha, wakikuona wanaona ni kama ufai, wanaona wako na pesa nyingi, wamesomesha watoto wao, lakini siku moja tu ya Mungu watakuja kukuomba kitu. Mpaka akija kukuomba unashangaa, huyu anaweza omba huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ama uamini kama watakuomba? Unajua wewe ukiangalia sasa huoni kitu chenye mtu utapatia mtu. Sasa huyu ataniomba nini? Kwani Lazaro alikuwa na nini? Lazaro alikuwa na nini? Hata nyumba hana, analala nje.
Kama sikati tunakuwa tunavaa.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiangalia saa hii unaona hapa sasa mimi mtu ataniomba nini? Peti, hakuna kitu utaweza patia mtu. Sema unayo ambao huijui. Bwana Yesu asifiwe. Unayo ambayo hujui. Sababu hata Lazaro alipokuwa pale mlangoni akitupiwa yale makombo yametoka kwa meza ya mfalme, waking'ang'ania na mbwa pale, sasa angepatia mfalme nini? Na anategemea haya makombo ya mfalme. Sasa Lazaro angepatia mfalme nini? Lakini wakati ulifika wa Mungu, ilibidi Lazaro Awe na kitu cha kumpatia tajiri, lakini too late. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa na kitu cha kumpatia tajiri, lakini too late. Sasa wewe ambaye unajaribu kuokoka, chunga usichelewe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamekudharau, weka ile, andika siku, kama uko na diary, nataka hii sasa uandike kwa diary siku hii ya leo. Wale ambao wamekudharau, kuna siku watakuomba kitu. Hiyo siku Mungu anajua. Wale ambao wanakudharau, yani hata akija kukuomba wewe utaona ni kama anacheza. Yaani hutaamini kama huyu kweli anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hautaamini kama kweli huyu anakuomba. Lakini kwa vile atakuwa amebanwa, lazima tu ni wewe utatatua hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Labda atatembea ashtukie tu kuna mahali lazima uingie wewe uombe ndio uponyaji upatikane. Hiyo hata tumeelewana. Kuna vitu vingi chenye atakuomba wewe usijali, usiangalie zile uko nazo. Jua kuna kitu tu ataniomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimekupa Lazaro, sieli wewe uko kwako unaweza pika chai ukanywa, si ndivyo? Lazaro alikuwa anafanya nini? Hakuna mahali hata pa kulala, hakuna chochote, lakini tajiri alimuomba kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri alifanya nini? Ama tajiri hakumuomba?
Alimuomba.
Na wewe haijalishi yeye hakuwa na kitu, wewe uko na kitu bana. Wewe uko na kitu. Lazaro hakuwa na kitu, wewe uko na nini? Na kitu. Kwa yule ambaye anakudharau, ukipita anasikia kichefuchefu, itafika mahali anyenyekee aje akuombe kitu. Kwa hiyo wewe jua tu hawa ambao wananidharau, kuna baadhi yao kuna kitu watanio, hiyo siku itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na utashangaa hata wengine mtaanza kuombwa tu hapa karibuni, mwanze kuniambia, mtumishi, ulisema nitaombwa kitu. Mtu alikuja kuniomba shilingi 50. Ni maji nilikuwa na 200, kabidi ni change nimpe hiyo 50. Na ukimwangalia huyu mtu si mtu wa kukuomba shilingi 50. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua kuna siku atakuomba hajalishi ako na gari wewe huna. Yule tajiri alikuwa na vitu vingi sana, lakini aliomba Lazaro kitu. Kwa hiyo wewe watakuomba kitu. Kwa wewe kuwa tu tayari kuombwa labda unaweza ombwa kitu ukose kujua kama umepeana. Anaweza kwa kuomba ushauri, jamaa, dada, sasa unajua napitia, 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 usikize, usikize, alafu anza, unajua hii ukipitia hii iko hivi, hii iko hivi, hii iko hivi, tayari umeshapeana chenye ujui. Kwa hiyo usiangalie tu nitaombwa pesa. Kwani tajiri aliomba nini? Maji. Tena si kwa kikombe. Hii mimi nakwambia hata nikiweka maji ikiwa hapa niweke kidole yangu hivi, siwezi fika na hiyo maji kwa hiyo mlango. Itafika hivi tu, haitafika. Lakini yale maji alikuwa anaitisha ni maji ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hata ukipata dot inakutosha katika uhai. Bwana Yesu asifiwe. Maji ya uzima wa milele, hata ukipata dot inakutosha katika uzima, katika uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jua kuna siku atakuomba kitu. Kama bado tuko hapa, na mimi niko hapa Eldoret, nataka nishuhudie. Nataka nishuhudie watu wakijenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaniumiza.
Nataka nishuhudie watu wakijenga, na tutaanza miradi ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ploti yako bado iko ama imeenda? Ilienda. Lakini anza kutafuta ingine. Halo.
Hello.
Lakini ukija ununulie upande huu. Huku Eldoro B2 wachawi wameharibu.
Na B1.
Eldoro B2 wachawi wameharibu, hawawezi pewa title deed. Sasa ukinunua unakufa na wachawi huko. Halo. Kwa hiyo Eldoro B2 hiyo ukinunua kule unatupa pesa yako. Nimekueleza. Ukinunua Eldoro B2 hiyo pesa yako inaweza kunywa maji. Sababu wachawi wameharibu Eldoro B2. Hawawezi pewa title deed. Ndio ujue wachawi ni wajinga. Badala waroge serikali wapewe title deed, wanaroga wewe mwana, wewe mlala hoi usipewe shamba. Sasa anajiroga na yeye mwenyewe. Kwa hiyo hata yeye ako ndani hana title deed. Ndio ujue wote ni wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Eldoro B2 hakuna wachawi?
Now.
Wako na title deed?
Na Eldoro C pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua kuna vitu vinatendeka katika ulimwengu wa kiroho ambao hatuwezi elewa chenye kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mi sijui ni vile neema, mi nilikuja Eldoro C na Eldoro B, B1 na Eldoro A, sijui ni neema vile nilikuja, sijui hiyo, siwezi sema, siwezi, Mungu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni vile nilikuja, sijui. Sasa mimi nakumbuka tu nilipokanyaga hapa, stima ya bure inapita, hiyo stima ya bure na mimi nikaandikisha saa hiyo hiyo, stima ikawekwa. Muda si mrefu title deed ndio hizo zinakuja. Sasa unajua, nikajua ni Mungu, yeye ni mambo yote ni ya Mungu, ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka kununua, nunua Eldoro C, nunua Eldoro B1, nunua Eldoro A. Hata Kitogoto ni afadhali, hata kama kuna wachawi. Kitogoto ni afadhali, wachawi wa kule wamejipanga, wengi wako na title deed.
Na Eldoro B2.
Hata wachawi wa Patani Hill wamejipanga, wako na title deed.
Title deed.
Wachawi wapumbavu ni wapo Eldoro B2. Na kama wewe ni wa Eldoro B2 waambie.
Yaya.
Wachawi wa Eldoro B2 wamechanganyikiwa.
Wachana Eldoro.
Bwana Yesu asifiwe. Wawezi kuwa kama wachawi wa Eldoro B1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua wale wamesharogana, wamerogana, wamerogana. Umeroga mtoto wa mtu asijenge kwa shamba la nani? Umeroga mtoto wa mtu asinunue shamba. Umeroga mtoto wa mtu asiolewe. Umeroga mtoto wa mtu asioe, alafu wewe mtoto wako ako hapo hapo hajaolewa. Mtoto wa mtu asijenge, basi mtoto anakuwa hana haja na shamba. Na wewe ukiwa peke yako huwezi pewa title deed ukiwa peke yako, lazima ujiunge na wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha nitawapelekea ujumbe, na kama unasikia wapelekee ujumbe, waambie pastor wa Superpower amesema wachawi wa Eldoro B2 wamechanganyikiwa, hawana mwelekeo. Wangekuwa na mwelekeo wangepata title deed. Hello? Hawana mwelekeo, waambie nimesema hawana mwelekeo.
Hello.
Wangekuwa na mwelekeo wangepata title deed. Sio, kwani title deed mwenye kupeana ni nani? Si ni mwanadamu? Hawezi rogeka. We, hawezi rogeka.
Anarogeka.
Sie ni mtu wa serikali. Anarogwa, anasaini au makaratasi, wanapewa title deed. Na kwa vile ni wapumbavu, wanazuia jirani asipate title deed. Kwa hivyo anataka title deed yake ije ikiwa peke yake. Haiwezekani. Lazima huyu naye muonea wivu apate title deed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wameshindwa kuroga Mama Naomi, title deed zianzia hapo. Halo. Si hapo ndio mahali pa kwanza eh?
Hello. Ndio.
Ndio uje upande huu.
Ndio.
Si walianzia huko kupima? Saa ile walipima, saa ile wakipima, wachawi bado walikuwa na wivu kwa majirani wao. Yaani wanapima na mchawi anauliza, huyu atapata title deed. Yaani bado ako na shauku, yaani haoni yeye, anaona mwenzake atapata title deed. Sasa ile ya kuona kuonea mwenzako wivu, title deed zote zikaambiwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wachawi wenye wako pale ni wengi ambao wamejificha, ambao hamuwajui.
Amen.
Wachana na wale ambao mnawajua. Kuna wale wako pale tena konko la hawataki kujulikana wao ni wachawi, lakini zile vituko wanafanya, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninataka uvae vazi la kiroho ambalo halitaonekana na mwanadamu, lakini yule atakutafuta katika roho atakukuta ukwambie, wewe nimekujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii nguo kipindi nikivalishwa, kipindi hicho hii ilikuwa ni nguo ya senior pastor. Bwana Yesu asifiwe. Senior pastor kumaanisha kuna mapasta kadhaa chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiingia katika branch moja nikae huko nyuma, pastor akiwa hapa hawezi ruhusu nikae huko nyuma. Atanisimamia kwa kiti aje anitoe kula, aje aniweke kwa hiyo kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hii nguo akishaona tu hii nguo imeshamuonyesha. Ni kama askari akishaona tu kopro, kama ni askari wa kawaida unaona tu anapiga saluti. Bwana Yesu asifiwe. Hamjai, nyinyi hamtembei town.
Amen.
Mimi natembea.
Tunaona.
Unajua mimi nimekaa town na nilikuwa na photocopy pale kwa gate ya hospitali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nawatolea pale ma payslip. Unakuta ule mskari wa kawaida amekuja, unamtolea payslip. Sasa ile kopra ameingia, anasimama kwa kiti, yes sir. Si ati amemwambia asimame. Bwana Yesu asifiwe. Huyu askari hajamwambia asimame, lakini kwa vile ameshazoea, sasa ile alikuwa amesema yes sir. Anamwambia atize, atize, ndiye anakaa sasa, atize aendelee kufanyiwa chenye anafanyia.
Fanyiwe.
Saa ingine anakuja anakuta uko na kopro hapo, mnaangalia hapo payslip yake aisome vizuri. Sasa huyu akija anakuja na mambwembe zake, wewe umetoa payslip ngapi na kila kitu. Yes sir. Yaani ni kama amedungwa shindano haraka haraka. Mimi sijui kama anafutwa kazi. Hapa ni njiani. Lakini sasa kwa vile amezoea, unakuta tu sasa anafanya shughuli zake akiwa hey, yes sir. Ama unakuta mwingine kwa yes, anasimama hivi yani kuonyesha ni salute. Awe mwingine afanye hivi, anasimama tu hivi kuonyesha ni salute. Kwa sababu anaelewa huyu ni nani.
So,
Na mimi nataka wewe uokoke, mapepo ikujue wewe ni nani.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikutana na mapepo inasema yes sir, na ikitoka ikienda.
Mapepo yanasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama yule mama mboga ananiambia mimi ni nani, kwa nini nimekuja kununua mboga kwa kibanda yake, nisiwahi kanyaga hapo, simjui hanijui. Bwana Yesu asifiwe. Simjui hanijui, lakini ananiambia mimi ni nani, kwa nini nimekuja kununua kwa kibanda yake, nisiwahi kanyaga hapo. Na anaongea ni kama atanichapa kofi. Yaani ukiangalia ungesema kwani huyu ndugu na huyu dada kunaendaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana na wewe nataka ukae moto, ukikanyaga mahali mapepo ikuogope. Na ukiona mtu anakutukana ovyo ovyo, usiwe haraka wa kurudishia. Labda wewe uko kiroho, maroho yake imekuogopa, sasa inakufukuza uende. Na wewe unaanza kumtukana. Sasa sio wewe utakuwa umepoteza channel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama yule dada, sasa mimi ningeanza kutukanana na yeye, nani angekuwa amepoteza channel? Mimi ndio ningekuwa nimepoteza channel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niangalia, huyu dada simjui, hanijui. Lakini ananiuliza, we ni nani? Kwa nini umekuja kununua mboga kwa kibanda yangu? Usiwahi kanyaga hapa. Toka! Sasa kibanda ni yake, hatungebishana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajua hapa si huyu dada anaongea. Kuna mtu anafanya nini?
Anaongea.
Anaongea. Na huyo mtu nikamwambia, wewe uko na bahati, mwenzangu ako kwa biashara, ungeshangaa. Mimi niliongea na yule, si kuongea na huyu mwenye ananitolea macho. Niliongea na yule ako nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu aliponiongelesha mimi nilisema moyoni, wewe ambaye uko nyuma ya huyu dada uko na bahati yako kwa biashara. Na niliposema hivyo dada akanyamaza. Sababu mimi niliongea na yule ambaye anamtatiza huyu dada. Nikamwambia, wewe uko na bahati, huyu dada ako kwa biashara. Uko na bahati, huyu dada ako kwa biashara.
Biashara.
Na nilipotamka hilo, dada akanyamaza. Nikasema sitaki kusumbua naye, mtu atashangaa hapa, mbona huyu mtumishi anatusiwa tusiwa hapa? Nini nilienda, kuna watu ambao wanapenda umbea, watabandika umbea wao ambao hauko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana?
Yes.
Kwa wewe usipoteze channel. Na ukienda mahali kununua ufukuzwe, usijiulize maswali mengi. Enda nunua duka lingine. Tumeelewana?
Ndio.
Enda kununua kwa duka lingine lile watakukubali ukiwa juu ya maombi.
Lingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo takana uvae vazi ambalo litakusababisha ufanye nini? Uone utukufu wa Mungu. Na hilo vazi ukivaa, hata shetani anakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mimi naamini sisi wote tutaenda kubarikiwa, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, na akishakuwekea mkono, shetani akishaona mkono wa Mungu uko juu yako hakusumbui. Hata Ayubu, shetani alimwambia Mungu, wewe Ayubu umeweka mkono wako sana, sababu shetani akiona mkono wa Mungu hakusumbui. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, watoto wangu nawaweka kwako, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, na nyumba yangu naiweka kwako, nisiaibike milele.